Wa Mungu.
Cha kwanza watu wanatakiwa kuelewa kwamba Mungu anapokuita kuwa mtumishi wake anakupa injili au ubunifu wa kuwafikia watu. Kwa hiyo hii ni moja ya ufunuo au maono ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kuwafikia vijana wa aina mbalimbali. Sio hatutaishia kwenye bodaboda tu, tutaenda zaidi ya hapo. Lakini bodaboda Mungu aliponipa kuwathamini na kuwaona ni wa thamani, nilianza moja kwa moja kuanza kuwaombea. Lakini sasa tumeenda hatua nyingine ya kutaka wawe bora zaidi. Kwanza kama tulivyoongea kwa ajili ya michezo, mheshimiwa hapa ameongea, mkuu wa mkoa, wanapofanya michezo hii kuna faida ya kiroho, kuna faida ya kiuchumi, lakini pia kuna faida ya kipaji. Kuna watu wengi ambao ni bodaboda lakini vipaji vyao vimefichwa ndani ya bodaboda kwa sababu ya maisha. Mmoja wapo unaweza kupata ushuhuda, alikuwa leo tuwe hapa na kijana anaitwa Mzinza. Mzinza wanaomfahamu alikuwa bodaboda, leo anachezea timu gani? Yanga. Na ningependa siku nyingine tutakapokuwa tunahitimisha michezo hii waje ambao walikuwa ni wachezaji sasa hivi, lakini walikuwa bodaboda. Sasa yule angeishia kwenye bodaboda kama kusingetokea mtu wa kumshika mkono. Sasa tunapoanzisha timu za namna hii ni kutaka vipaji vilivyojificha vianze kuchanua. Na vile vile kama mheshimiwa alivyoongea hapa, watu ambao wanajua kuangalia watajua yule anafaa, tunamhitaji, yule anafaa, tumsogeze katika eneo fulani ili awe bora zaidi. Kwa hiyo tutainua vipaji vingi ambavyo vitakuwa baraka kwa vijana wetu. Kwanza wanapojua tu kwamba hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu, ile roho ya imani inaanza kuingia. Na moja kwa moja mtu wa namna hiyo, mimi ninao watu hapa ambao wengine hata hawajagi lakini wanahubiri habari za Mungu wa Arise and Shine. Wanahubiri habari za Yesu, wanahubiri habari za, wanashuhudia watu. Bodaboda hawa wenyewe hawajawahi fika wengine hapa, lakini mtu akifika wanasema nenda kwa Mwamposa, akimwona mtu ana shida atakuja hapa. Anasema nilielezwa na bodaboda mmoja alinibeba, nilikuwa namueleza shida yangu, nipeleke hospitali au nipeleke kwa mganga, akaniambia usiende kwa mganga, njoo nenda Arise and Shine. Na yeye mwenyewe hajawahi kufika. Sasa hao watu ni wahubiri wazuri sana, sababu kila siku wanabeba watu, kila siku wanasaidia watu. Ina maana wanakutana wenye shida mbalimbali. Kama atakuwa amebeba mtu kumpeleka kwa mganga na anayo habari ya upako wa Mungu, huyu badala ya kumpeleka kwa mganga ataanza kumhubiria habari za uponyaji, kwamba lakini nimeona mtu anapona Arise and Shine, nimeona kuna mtumishi wa Mungu Arise and Shine. Huyo mtu atageuza safari. Ninao ushuhuda hata nyinyi wa Sibuka Radio mlikuwa mmeenda kutangaza radio yenu hapa Mabibo nafikiri. Mtu alikuwa anapelekwa kwa mganga Kigamboni. Alirudishwa njiani na mtu wa bajaji aliyembeba. Kaambia kwa nini msimpeleke huku? Huyu hata kufa. Na alipofika pale mlipokuwa siku hiyo nilikuwa naombea watu kwenye simu, nyie mkiwa pale. Mtu huyo alipona na alikuja hapa kuleta ushuhuda. Kwa bodaboda ni watu muhimu sana, ni kiunganishi muhimu sana na tunawathamini sana. Nimeshaongea hapa kwamba tunamaliza Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam ndio mji ambao mambo mengi yanaanzia hapa. Lakini Mungu aliponipa ufunuo huu na mimi niko Dar es Salaam, tumeanza na Dar es Salaam. Lakini natamani na naamini mwakani kama sio mikoa yote basi zaidi ya nusu tutakuwa na mashindano haya, na itakuwa bodaboda cup ya baraka sana. Juzi nilikuwa Mbeya, nikasikia lazima napo tuanze, kwa sababu itasaidia vijana wengi hata kule ambako sisi tutafika, michezo hii itawafikia, na ikiwafikia injili imewafikia, na ikiwafikia tayari muunganiko wa kitaifa, tuko pamoja. Hakuna mtu atafanya uharibifu katika taifa. Taifa litakuwa baraka, litakuwa na umoja na litakuwa na vijana waadilifu na wazalendo wa nchi yao. Wito wangu ni kwamba kila mtu changamkia fursa ya kuangalia na kusikiliza kinachoendelea, kwa sababu kila michezo itakapoendelea nitakuwa pia nikitamka maneno ya baraka. Wakati mwingine wengine hutafika uwanjani, TV zetu sehemu nyingi zitakuwa live, radio zitakuwa live,